Aishi Manula alifundishwa na Juma Kaseja. Katika kitu ambacho wengi walikuwa hawakijui ni kwamba Juma Kaseja ambaye alizaliwa tarehe 20 Aprili mwaka 1985 ni mwanasoka Mtanzania anayecheza nafasi ya golikipa, pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mwanzoni Kaseja alitumikia klabu ya Simba na aliondoka muda mfupi tu baada ya msimu kumalizika. Katika umri wake mdogo alicheza timu ya Makongo Dar es Salaam na Serengeti Boys, timu ya vijana ya Tanzania. Kaseja alisifika kwa umahiri wake wa kuokoa mikwaju ya penalti. Ilikuwa ni lazima penalti tano ataokoa hata moja au mbili. Mnamo mwaka 2000 Kaseja alijiunga na klabu ya Moro United ya Morogoro FC. Katika kukua kwake Kaseja alisoma shule ya sekondari Makongo. Ikumbukwe Makongo ni miongoni mwa shule iliyokuwa inatoa vipaji vingi sana vya wachezaji kama Mwashuya, Wolper Clement. Kabla ya msimu wa mwaka 2020 2021 Kaseja alijiunga na Moro United FC iliyokuwa ikicheza ligi ya taifa ya Tanzania maarufu kama Tanzania Football, ambapo alicheza kwa misimu miwili kabla ya kupigwa marufuku kucheza na shirikisho la soka Tanzania TFF, Tanzania Football Federation Cup. Marufuku hiyo ilitokana na kitendo cha golikipa kwenda kushiriki Golf Cup, mashindano ya timu ya vijana huko nchini Sweden. Baada ya tukio hilo, Juma Kaseja alijiunga na klabu ya Simba Sport Club iliyokuwa ikishiriki ligi kuu Tanzania Bara, Tanzania Premier League iliyotumikia kabla ya Simba kuanza mwaka 2009 Novemba 2010 hadi Novemba 2013. Kaseja alisajiliwa na klabu ya Yanga, Young African Sport, miaka miongoni mwa klabu iliyokuwa na vifanya vizuri katika ligi ya Tanzania Bara. Uhamisho huu ulionekana kama changamoto kwa wengi kutokana na ushindani na utani baina ya klabu hizo mbili. Katika mashindano ya CECAFA ya mwaka 2010, CECAFA Cup ambayo Tanzania walikuwa wenyeji, Kaseja alisaidia Tanzania kushinda taji la mshindi wa tatu baada ya kuifunga timu ya taifa ya Ivory Coast. Uwezo wa Kaseja ulifadhaisha wengi katika michuano ya CECAFA ya mwaka 2012, yani 2012 CECAFA Cup, katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Kaseja alifanya kosa lililogharimu timu baada ya kushindwa kuokoa mpira uliochezwa na Robert Ssentongo, na lawama zilimwendea nyingi mno, japo ni makosa ya kifutiboli, hilo yeye hakujali.